Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, naomba sasa hivi nimuite huyu ni kijana wangu, aliwahi kupitia ndani ya mikono yangu, miongoni mwa watu ambaye nimempa ushawishi kujua mpira, japo katikati alinivuruga kidogo, lakini ukishakuwa meneja wa mtu fulani unatakiwa katika maisha ujue kusamehe. Kijana wangu kabisa, mpambanaji, mzalendo wa kweli, kindakindaki Simba, kijana asiogopa maneno ya mafisadi, yuko tayari kufa kwa sababu ya chama, yuko tayari kufa kwa sababu ya nchi yake na timu yake ya Simba. Piga makofi kwa ndugu yangu bwana mdogo Mrisho Ibrahim Rashidi Mpoto, makofi kwake. Njoo hapa ukuje, ukuje Mrisho Mpoto.
Nikapungu kati ya dola. Wamechukua msukula mezani, wametukomoa.
Nipe, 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 nipe. Oyo, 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 oyo. Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze sehemu ina amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaa na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na t-shirt yake Mola ametujalia. Ukiivaa hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja, timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Simba ni yenyewe, Simba ni sisi, Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebengebe. Nguvu moja. Vunja Bei umetisha mwanangu, nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka, nitafutie.
Yake imejaa kuinadi Tanzania. Narudia tena, waandishi mkawe mashahidi. Mtu kama huyu mwakilishi wa taifa hili yupo kindakindaki Simba, na anatambua uwekezaji uliofanywa na Mo, na anatambua uwekezaji wa vijana kutoka kwa Fred Vunja Bei. Siwezi kukuruhusu hivi hivi, siwezi kukuruhusu hivi hivi. Hawa wasanii wanahitaji neno la busara kutoka kwako, kwa sababu hawa wasanii wamesimama kidete kwenye mvua na jua kuhakikisha brandi ya Simba inazidi kusimama na kuwa juu. Hawa wasanii wanahitaji neno kutoka kwako. Tafadhali mjomba, maliza. Unarudi? Sawa, tumpe muda anaipanga ili arudi aje atusue. Kabla sijaenda mbele, naomba nimuinue ndugu yangu, kijana wangu pia amepitia kwenye mikono yangu. Kuanzia hapa kutoka Mrisho na anayefuata wote ni vijana wangu hao, wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo najivunia ninapoona nazidi kufanikiwa, na hii ndio maana halisi ya kufungua milango, na hii ndio maana halisi ya kuwa DC msemaji wa Instagram. Ameni, kuja hapa, kuja hapa kijana wangu, kuja hapa, wape neno, wape watu salamu zao kuelekea taifa.
One team, one dream. Ya, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu. Nchi pia ina history, si ndio eh? Kabla kuingia katika mziki nilikuwa nacheza mpira wa miguu na nilibatizwa jina la Michael Essien, kiungo mkabaji. Lakini kipindi hicho nilikuwa nacheza pamoja na ndugu yangu ambaye sasa hivi yuko Simba, naamini na mimi ningeendelea na mpira leo ningekuwepo Simba. Jonathan Mkude, nimecheza naye mpira katika ndondo tofauti. Kikubwa nichoweza kuzungumza, tarehe 19 Watanzania wote, hakuna kubaki nyumbani, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wote tukutane kwa Mkapa. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukiwa tumependeza na jezi zetu nzuri zilizotengenezwa vizuri na kijana mjanja Vunja Bei, tajiri mmoja hivi. Nyota na ing'ae Simba we nakuombea, nyota na ing'ae Simba we nakuombea, nyota na ing'ae Vunja Bei we nakuombea. Eh bwana, tukutane kwa Mkapa, au sio?
Wakati namuita Soggy Doggy Hunter, kabla sijamuita Soggy Doggy Hunter, naomba Whozu ajiandae, lakini naomba nitoe wasifu kidogo wa Soggy Doggy Hunter. Wakati nipo Kigoma Kazura Mimba nasoma, sijui safari yangu ya kuja mjini nilikuwa namsikiliza na kibanda cha simu. Shout out sana leo na kusimamisha mimi hapa kutoka Kazura Mimba, unakuja kuzungumza. Maisha usitegemee mtu, maisha lolote linawezekana. Uongo kweli? Leo tuko wote Simba na saizi namuinua. Wakati nipo Kazura Mimba nilikuwa namsikia Soggy Doggy njoo hapa. Wape maneno ya busara hasa mashabiki wa Simba. Tunaenda kufanya nini tarehe 19 pale Jumapili kwa Mkapa? Nasimama hapa hapa ili watu wapate picha vizuri.
Asante sana. Ebwana, mambo vipi? One team. Ebwana, yani mimi nadiriki kusema labda mimi nalala Simba, na kula Simba, na kunywa Simba, na vaa Simba, yani mimi ni Simba kabisa. Simba kabisa. Na jadi yangu watu wote ambao mnaenda mpirani huwa kama tuna maeneo yetu hivi. Lazima nikae. Alafu bahati mbaya siendi kukaa kwenye hela nyingi. Kule kwenye vigoma kule ndio sehemu zangu. Na siku zote mimi napenda kukera upande wa pili. Waliingia Champions League kwa nia ya kushangilia. Mechi ilipokwisha wakajikuta wanalia. Timu wanayopenda imefunga goli moja bila, hakupata hata penalti. Si mnajua wao ni vyura. Ilibidi ni freestyle kidogo, au sio? Jumapili sio mbali sana. Mimi nitakuwepo. Watu wote ambao mnaipenda Simba na ambao najua kuna wengine ni wa vuguvugu. Mtu anakuambia, yaani mimi naipenda Simba kwa sababu tu ya Manula. Umenielewa eh? Basi watu wote ambao pia mnaipenda Simba kiuvuguvugu, pia unaweza ukawa wewe ni chama cha pili kile, lakini Jumapili pia nimetaja bia. Mida yenyewe ndio hii, au sio? Mida yenyewe ndio hii. Mnakaribishwa sana bwana. Niseme pia shukrani sana kwa ndugu yetu Fred Vunjabei kwa kututambua na kututhamini. Basi Jumapili mambo mwelele tu.
Ndugu waandishi, hamtakiwi kuchoka. Kwa nini nawaambia hamtakiwi kuchoka? Simba ndio sehemu pekee ya kupata content. Uongo kweli? Uongo kweli? Nawakumbusha tu katika usimamizi wa CEO Barbara, mwanamama madhubuti aliosimama wakati wa shida na raha katika Simba. Tutaendelea kusimama naye na tutasimama na Mo 29 kutoa mapovu zaidi kwa watu wanaomnyoshea kidole CEO wetu. Makofi kwa CEO Barbara. Makofi kwa mwanamke jasiri, mwanamke ambaye amefocus kuhakikisha Simba inafika malengo, na ndio mwanamke pekee alionyesha usaliti na machafu ya mtu fulani.